Tunasema urasimishaji wa ujuzi unaopatikana nje ya mfumo rasmi wa mafunzo. Nadhani sote tunatambua tunao mafundi ambao wapo kule mitaani wanafanya shughuli mbalimbali, lakini hawajapita katika vyuo vya VETA wala hajawahi kusoma katika chuo cha VETA. Mtu huyu unaweza kukuta wewe unamwamini na unampa gari lako, unampa kifaa chako, unamkabidhi nyumba yako akufanyie wiring na kufanyia shughuli mbalimbali. Lakini ukimuuliza umesoma wapi, atakwambia mimi sijasoma popote, nilikutana na fundi fulani amenielekeza na mimi nimeweza kuwa fundi. Sasa kutokana na hilo, serikali ilitoa maelekezo kuhakikisha kwamba urasimishaji wa watu hawa unafanyika ili mwisho wa siku na wenyewe waweze kutambuliwa na wenyewe waweze kuwa rasmi na kuweza kutekeleza majukumu mbalimbali. Na katika kufanya hivyo, VETA katika programu hii tumeweza kuwagusa vijana na wanagenzi 5175. Watu hawa 5175, 1164 wanatoka tumewafanyia waliokuwa katika miradi ya kimkakati wa Bwawa la Mwalimu Nyerere pamoja na mradi wa SGR. Lakini kuna jambo ambalo pia tumeweza kulitekeleza kupitia maelekezo ya serikali na hivi karibuni mmekuwa mkisikia. Kuna wenzetu ambao wanakuwa wapo katika vyuo vya kurekebisha tabia. Nadhani tunavijua hivi vyuo vya kurekebisha tabia. Kwa jina lingine tuseme magereza. Sasa kule kwenye magereza tumeweza sasa hivi kuingia na wenzetu wa magereza katika mpango wa kuweza kutambua ujuzi watu wanaopata pindi wanapokuwa katika yale maeneo. Kwa hiyo katika kufanya hivyo tumeweza sasa hivi kutambua watu 214 ambao wapo kwenye magereza mbalimbali ya Ukonga, Arusha na Morogoro, na hawa tumeweza kuwatambua ujuzi wao, tumeweza kuwapatia vyeti vya utambuzi wa ujuzi, na sasa hivi wana uwezo wa kufanya kazi mbalimbali na kwa mtu kuridhika na kuweza kutambua huyu mtu kweli ujuzi huu anao na unatambulika. Sasa hivi tumeona kwamba kuna swala zima la bunifu ambapo watu wanakuwa na bunifu mbalimbali, lakini yule mtu anayekuwa na bunifu, nini tunachomsaidia ili bunifu yake iweze kuingia kwenye soko? Sasa katika kutekeleza hayo na serikali katika kuhakikisha hilo linatokea, kwa upande wetu sisi VETA tumeweza kuhakikisha kwamba wabunifu 82 ambao wametoka ndani ya VETA, lakini pia na wabunifu 573 kutoka sekta isiyokuwa rasmi waliweza kupitiwa, kufanyiwa tathmini, kukubalika zile bunifu zao, na hadi sasa hivi tunazo bunifu 15 ambazo zimeshabiasharishwa, yani zimeingizwa sokoni na yule mbunifu sasa hivi anaanza kufanya mauzo na kuweza kujipatia kipato kutokana na bunifu hizo.